Mabata ni nani na kwa nini paliitwa kwa Mabata?
Yanayochukiza,
Ile ya kwanza kwanza chuma ulete. Hapa umezidi chuma ulete, wapunguze sasa.
Yanayofurahisha,
Sisi tunavyoishi mazingira mwenyewe umeona vipi? Umekutana na mimi hujapenda?
asili ya jina.
Hapa Mwembeladu hapakuwa hivi.
Kufa baada ya kujengwa karakana.
Zamani kidogo, kiasi ya 89 90.
Yote haya ni ndani ya Chimbuko.
Karibu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kama ilivyoada kile inapotimu muda na wakati kama huu tunakutana kupitia Chimbuko Letu, kipindi pekee kinachokuletea historia ya majina ya mitaa mbalimbali, yale yanayofurahisha na ya kuhuzunisha kutoka kwenye mitaa hiyo. Leo tumetembea kutoka Mazizini mjini Unguja yalipo makao makuu ya Zanzibar Cable TV mpaka kufikia hapa Daraja Bovu. Kuna majina mengi ambayo watu wanayafahamu kutokea hapa. Panafahamika kama Mchumani, lakini pia wengine huita Madukani. Jina halisi la hapa ni Daraja Bovu. Tunachotaka kujua, hii Daraja Bovu ilitokana na nini? Kwa mujibu wa watu ama wenyeji wa mitaa hii, wanasema Daraja Bovu ni kwa sababu ya ubovu wa daraja lililokuwepo enzi hizo, ambalo kwa hivi sasa ni kama hali inavyoonekana. Daraja ni zima, magari yanapita, hakuna usumbufu wowote unaojitokeza kutokana na daraja hilo kufanyiwa maboresho wakati wa ujenzi wa barabara hii ya Mkapa Road. Daraja Bovu yenyewe kiasili ni maeneo ya hapa ambapo panaitwa Mchumani, na sababu ya kuitwa Mchumani ni kwa sababu ya uwepo wa chuma kubwa hili unaloliona. Karibu kwa wakati huu kufahamu mengi kutoka kwa wananchi wanaoishi katika maeneo haya ya Daraja Bovu. Hii ni time ya kuja kuendelea kupiga stori na watu mbalimbali kutoka maeneo haya ya Daraja Bovu, ambapo wao ni wenyeji hapa. Inawezekana kama unaishi hapa kwa muda mrefu, lakini pengine hauishi hapa sana. Nimekuja kwenye kijiwe hapa. Sehemu kama hizi bwana, huwa tunapata nafasi ya kujua mambo mengi sana. Hapa ni kwa fundi viatu. Salamu alaykum boss.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa ndugu Muhammad Bakari Musa.
Mohamed Bakari Musa ni mwenyeji hapa Daraja Bovu.
Daraja Bovu ni mwenyeji.
Mimi nimetoka nilipotoka, lengo langu ni kujua hii Daraja Bovu inaanzia wapi mwisho wapi. Maanake kila mtu ananiambia jambo lake. Mwingine ananiambia Daraja Bovu ni hapa, mwingine ananiambia Daraja Bovu ni chini huko, mwingine ananiambia ni kule skuli.
Daraja Bovu hapa tulipo.
Hapa tulipokaa mimi na wewe.
Daraja ile pale limeshusha chini.
Ndio Daraja Bovu kwenyewe.
Ndio Daraja Bovu wenyewe.
Sasa mbona watu wengine wanasema Daraja Bovu kule?
So, kwa saa hivi ukianzia Amani mpaka utafika skuli Chumbuni unaambia Daraja Bovu tu. Watu wanaita tu Daraja Bovu. Hata ukafika kwa Sefu watu wanaita Daraja Bovu.
Lakini Daraja Bovu wenyewe asili
Daraja Bovu, asili ya Daraja Bovu hapa tulipo.
ndio daraja lile.
Daraja Bovu Mchumani, Mchumani ule pale. Ukiambiwa niteremshe Daraja Bovu, maduka Mchumani, Mchuma ule pale.
Daraja Bovu madukani mbele.
Kule mbele.
Daraja Bovu Radio 1
Pale.
lakini ni Daraja Bovu.
Lakini ni Daraja Bovu. Hata ukafika sukuli ni Daraja Bovu. Hata ukafika kwa Sefu ni Daraja Bovu.
Hili daraja hapa lilikuwa bovu, ili uzima wake umekuja mwaka gani?
Ama kujua mwaka gani siwezi nikaelewa.
Kabla ya barabara au baada ya barabara Mkapa Road?
Lilikuja kabla barabara ilianza kujengwa jengwa. Ilipokuja barabara tena ndo likazidishwa kujengwa fresh tu. Lakini mwanzo lilikuwa limezibwa, lakini mwanzo ndo ilikuwa njia mbovu sana. Lakini daraja lipo.
Na lilikuwa linapitika.
Lilikuwa linapitika. Lakini hivyo tabu tabu. Ilipokuja kutengenezwa njia ndo moja kwa moja ndo huwezi ukajua daraja iko wapi. Kwa mpita njia alikuwa si mwenyeji, hajui daraja iko wapi.
Daraja hili lina tobo kubwa sana hapo chini, nimepata nafasi ya kulitazama. Vibaka huwa hawajifichi huko.
Changamoto la vibaka kwa kusema kweli lipo. Kwa sababu Tuna ndugu zetu wavutaji sana, wengi sana. Hiyo changamoto la vibaka lipo kila sehemu.
Kila sehemu, yani si hapa.
Hilo neno kila sehemu, sio hapa tu. Wavuta bangi, wavuta manda yao, kila sehemu wapo. Wakabaji kila sehemu wapo. Sawa eh? Lakini daraja bovu inavyofanywa, inavyozungumzwa kiubaya, sivyo ilivyo. Sisi wenyewe tunaishi kwa amani.
Hebu tupe mazuri ya daraja bovu ambayo sisi hatuyajui, na ndio hicho ambacho nilikuwa nakitafuta. Ukitoa image ya daraja bovu, mtu inamjia picha ya watu wa Ziwatue wanakuja daraja bovu kukaba, watu sijui wa Chumbuni, sijui wa wapi, yani inakuja hiyo picha hiyo. Watu wengi wanaibeba kwenye hengo ya kwamba daraja bovu ni sehemu moja hatari sana. Mimi nilimuuliza jamaa pale, natakiwa nianze kurekodi mpaka saa ngapi ndo niondoke? Sinyang'anywi kamera mimi? Akaniambia wewe rekodi muda wote. Na wewe pia unaniambia hapa pana utulivu. Huu utulivu upo kweli ama mnatuhadisia tu kwenye hizi kamera?
Upo kwa sababu sifa ya daraja bovu ina vijiwe vingi vya watu wazima. Kama ukisikia Radio 1 pale pale jioni watu wanajaa kunywa kahawa, supu, kutizama TV, wanaangalia, wana watu wazima wanakuwa wengi. Na penye watu wazima hapana maharibiko. Ukija pale wapi madukani, pana banda karata, asilimia kubwa pana watu wazima. Sasa watu wanatoka mbali mbali kwa kuja daraja bovu kwa vile vijiwe vya watu wazima. Ingawa vijiwe vya watoto vipo, ndio vyenye mambo yaliokuwa hayana maana. Lakini kwa humu barabarani kwa kupita tu sasa hivi utapita fresh, hamna tatizo. Na kama sisi tunaishi hapa, tunaishi hatuna matatizo. Tuko sawa.
Sasa unataka kutuaminisha kwamba daraja bovu ni sehemu salama kabisa?
Salama kabisa, salama. Matokeo mabovu mabovu yanatokea, lakini hakuna pahali palipokuwa hapana matokeo. Ilikuwa hiyo nyuma ilikuwa matokeo, lakini sasa hivi kidogo tumeparekebisha kidogo.
Niliwahi kwenda Miembeni wakaniambia wao changamoto yao kubwa sana pale kwa sasa hivi ni vijana wanaovuta madawa, lakini pia wizi wa kukata madirishani. Kila nyumba unayopita lazima ukute imekatwa dirishani. Labda daraja bovu kitu kikubwa ambacho cha umaarufu katika vile vinavyokera ni kitu gani?
Piga mapanga, kunyang'anywa mtu simu yake, akapigwa mapanga, ile ni kero.
Hayo yapo.
Yapo. Hata upiga jua bodi upo. Ndio ukatwa madirishani. Hata upiga jua bodi upo.
Kwa hiyo huku watu, hiyo ni sehemu ya sifa za huku. Yaani ukiacha dirisha wazi,
Unakungutwa bodi.
hawa wanaofanya ni watu hapa wanatoka mbali.
Ni vijana kutoka hapa hapa. Ni vijana waliokuwa hawana adabu tu. Maana utakuta mtu na mke wake apiga bodi, si hana adabu huyo. Ni uhuni tu. Ndio sifa zake hizo.
Bana, sisi bwana tunakushukuru sana.
Sawa, asante sana baya.
Tumepata vitu vingi sana kutokea kwako. Tulikuwa tunataka tuendelee kuzunguka zunguka. Tuna imani kwa ridhaa yako tunaweza tukaelekea hivi.
Haya, nendeni, hamna tatizo.
Asante sana bwana.
Haya, asante sana.
Inshallah.
Karibuni bwana.
Haina shida bana, tumepata nafasi ya kufahamu vitu vingi katika vile ambavyo tulikuwa tuvijui. Hii ni sehemu fulani ya kibiashara. Mida mchana unaweza ukaona kama hapo katika mazingira ya kawaida, lakini inapofika usiku huwa kuna changamka zaidi. Hapa ni saluni. Muhusika hapa kweli yupo hapa bwana? Humu ndani bwana hamna. Umeona raha ya daraja bovu hiyo? Yaani kuna saluni hapa iko wazi, lakini mnyoaji hayupo, kinyozi mwenyewe hayupo. Ningekaa kidogo hapa nikapata mkato mmoja. Kwa hiyo tunaendelea kuzunguka kutafuta kile ambacho unahitaji kukisikia kutoka katika mtaa wa Daraja Bovu, na leo tuko hapa tunazungumza masuala mengi sana ambayo yanahusisha mtaa wa Daraja Bovu. Mimi ni Chiwile JR, nyuma ya kamera yupo Kamal pamoja na Saif. Kwa pamoja wanahakikisha kile ambacho unahitaji kukitazama kupitia chimbuko letu la ZCTV. Usiondoke, endelea kusalia hapo. Tuko Daraja Bovu na kama ambavyo nimekuambia, tunaendelea kuzunguka hapa na pale kuzungumza na watu wenyeji wa mitaa hii. Baadaye tutazunguka nyuma kabisa mtaani huko ili upate nafasi ya kufahamu zaidi Daraja Bovu ni sehemu ya aina gani. Lakini tumeongea na washikaji wengi wengi, tumepata nafasi ya kusikia historia, tumejifunza vitu vingi kutokea hapa ambavyo pengine kwenye mitaa yetu hatuna aina hiyo ya vitu ama mambo na vijambo. Sasa kuna dada yetu hapa bana yuko saluni. Hapa panaitwa Mariam Beauty Salon. Tamleta shemeji yenu hapa. Mkae kwa kutulia. Damamu au nani jina? Salamu aleikum.
Waalaikum salam.
Nani kae hapa karibu yako?
Unaitwa nani?
Mariam.
Ah, kwa hiyo hapa ni saluni kwetu yani. Kabisa. Na vitu ambavyo tunafanya hapa, tunasuka nywele, kuseti aina zote, tunauza vipodozi na mambo mengineyo mazuri mazuri yanapatikana. Nikitaka kuoa mke wa pili nikija naye hapa atapambwa vizuri.
Kila kitu.
Usiniambie.
Kweli.
Sawa. Tunafanya historia ya Daraja Bovu, lakini tunataka kuzungumza pia na watu ambao wanaishi katika mazingira haya. Daraja Bovu inaonekana sio watu sana wa kujimwaga mwaga. Biashara yako ya saluni inaenda vizuri kwa mazingira haya ambayo upo ya Daraja Bovu?
Yanaenda hivyo hivyo. Kidogo kidogo siku zinaenda.
Wateja mnapata?
Tunapata si sana lakini ndo changamoto ya kazi, siku zinaenda.
Sio kwa sababu ya mtaa wenyewe, lakini kwamba labda haujachangamka sana.
Mtaa umechangamka japokuwa si sana. Ushaona? Na kazi tunafanya. Yaani inategemea, sio nikwambie, au inategemea mazingira ya watu.
Mfano zile siku za Ijumaa zile, maanake Daraja Bovu ikifika siku ya Ijumaa shughuli ni nyingi sana. Hizo siku hizo pia biashara hamna.
Ziko biashara unafanya sasa.
Kwa hiyo ikifika Ijumaa kwa Daraja Bovu kwako neema.
Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Siku za neema hizo. Yaani hizo damamu hizo tusikupigie simu, tutakuwa tunakusumbua.
Ninakuwa niko busy.
Mazingira yenyewe ya mtaa, unaishi hapa pia au unafanya kazi tu?
Naishi hapa hapa pia.
Mazingira yakoje ya mtaa kwa maana ya tabia? Kuna mazingira fulani, kuna mtu akiishi anasema naishi tu kwa sababu ni karibu na kazini, lakini sipendi mazingira yake, watu wana tabia fulani, umbea mwingi, kufuatiliana kwingi. Daraja Bovu ipo hiyo?
Tunategemea kila mmoja ujue anachagua sehemu za kuishi. Kama mie hata wanishughulishi watu hata wakizungumza. Umbea kila mtaa huko. Serious.
Ile unapita zako unasikia na bado ugeuki nyuma we.
Wacheke, wazungumze, hata sijali.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Na roho ya chuma.
Kawaida.
Kwa hiyo hivyo vitu lakini huwa unakutana navyo katika haya mazingira.
Sana.
Chukulia tu poa.
Nachukulia poa tu. Maanake huwezi kuzuia binadamu kuongea.
Kitu ambacho hakikufurahishi hapa ni nini?
Kwa mtaa. Ndio hayo maisha kama ya kufuatiliana. Na kwa sana siyapendi. Maanake mie niko kama mie nafanya shughuli zangu. Sasa nikiona mtu yuko ananidiskasi sana inakuwa nakereka, ila tu sina jinsi. Nitafanya nini na ndo kazi yangu nilipochagua.
Na kitu ambacho kinakufurahisha mtaani hapa wanasema mimi kwa raha ya kitu hiki siwezi kuhama. Nini?
Sio hata nikwambie.
Hakuna kitu kinachokufurahisha. Tutafute chumba sehemu nyingine. Kama hakuna kinachokufurahisha si tutafute tu sehemu nyingine bora.
Hamna, pananifurahisha.
Kama nini?
Kama naishi na watu vizuri lazima nifurahi.
Maana ya majirani.
Ukiishi na watu vizuri tu furaha tosha hiyo.
Aha. Kwa upande huo uko fresh.
Niko vizuri.
Kwambia uhame hapa uhamie sehemu nyingine.
Inategemea, labda nihame hapa nihamie kwangu.
Lakini kwa kwenda kukodi tu huwezi kuhama.
Nyingine tofauti.
Mimi nakushukuru sana Damam.
Haya sana.
Lakini unajua hapa kwa nini paliitwa Daraja Bovu?
Sio kwa sababu ya daraja lile pale wanalosema. Kosel.
Una uhakika.
Sina uhakika manake si mkazi sana kusema miaka yote nilikokuwa hapa, hapana.
Sawa, asante sana.
Haya.
Huyu ni Damam na hapo nyuma ya bango, bango ni kubwa, panaitwa Mariam Beauty Saloon. Ukishuka tu Mchumani, yani ukimwambia kwamba nishushe Mchumani, saluni ya Damamu iko hapo, kuja useti nywele zako mwenyewe vizuri. Oya mwanangu, twenzetu. Mbona unaogopa ogopa babu? Nakuaje fresh? Oya oya sana. Mzuka mwingi. Umekula?
Eh, ndio.
Umekunywa maji? Kweli?
Uhakika.
Kwa hiyo nikununulie nini? Juisi au maji?
Maji twatosha.
Kwa hiyo nikununulie maji au sio? Ah, sawa, twenzetu dukani sasa tukanunue maji alafu tuzungumze masuala mengi yanayotuhusu mimi na wewe mwanangu. Alafu nataka unipatishe pitishe mitaani mitaani huko nyuma nyuma. Hapa anauza maji hapa?
Naona sijui kama yapo hivi.
Eh? Hebu ulizia maji hapo kama yapo. Maji kama hamna tuachane nayo. Twende sehemu nyingine. Maeneo ya Daraja Bovu, ile chali yetu hamna maji eh? Huyu tutakuwa tuko naye sasa, tunazunguka naye katika maeneo tofauti tofauti. Tafuta maji ya kunywa mwanangu, nataka upoze koo ili tuzungumze vizuri. Tunataka tuingie huku. Asalamu alaykum Ali. Vipi hali bwana? Hapa kunauzwa samaki. Shikamoni akina mama. Kwema. Mama sewa shingapi huyo? Bwana we. Ah, se.
Haya, sasa tunajaribu kupiga piga misele hapa, ni maeneo ya Daraja Bovu na tunataka tuingie sehemu. Umekosa maji mdogo wangu pale hapo pale, kachukue pale. Nataka tupige. Wewe wanangu, bana njoeni kidogo bana. Ngoja tupige story na wanetu bwana Kamali dakika 0 kwa haraka sana. Nani yule shemeji ni?
Ah, so shemeji.
Nani?
Mshikaji wangu tu.
Ah, mwanetu bana inakuwaje?
Freshi.
Chuma kimepasi baba, chuma kimepasi.
Upasi kimepasi hicho.
Fresh kabisa. Uhakika.
Uhakika.
Unaitwa nani baba?
Naitwa Chili.
Chidi. Mwenyeji sana.
So mwenyeji wa huku mimi.
Ah, unakuja tu. Umefuata nini huku Daraja Bovu?
Amefuata mshikaji wangu huyo.
Ah, yule ndo mwenyeji yule.
Ndo mwenyeji kabisa.
Kaka bwana njoo bwana. Ah, bwana ngoja kidogo bwana. Wewe njoo bwana mwanangu bwana. Bosi. Ah, nataka nikuulize jambo moja tu. Ah, njoo bwana, huyu mwanetu bwana huyu. Ah, tunakimbiana vipi baba? Nataka kujua wachezaji maarufu wa mpira wanaokaa maeneo ya hapa. Mchezaji gani na mchezaji gani? Nasikia Hilika na kama maeneo ya huko, ni kweli?
Nilikakai huku Amani huko
Anakaa wapi? Huku mchezaji gani maarufu wa mpira ambaye anakaa Daraja Bovu?
Gamali.
Ah, yule Mlandege. Ndugu yako nini? Ah, mwanangu kafanana na Gamali huyo eh? Sio ndugu yako?
Si ndugu yangu
Lakini anakaa maeneo huko. Sehemu gani kwao? Na ndo nataka nifike.
kwa bondeni hapo,
Kwa hiyo nikifuata hii njia tu. Mbali sana kutoka.
sio mbali.
Eh bana, tumeambiwa Gamali anakaa maeneo ya huku ambako ndo tunaelekea. So tuko katika safari ya kuendelea kwenda kuzungumza naye. Kwa hiyo tupata maji kidogo hapa. Ngoja tufungue maji kwanza, manake jua ni kali. Enjoy na shoti tu. Njoo mdogo wangu sasa. Njoo kae tuyajenge hapa. Unaitwa nani wewe?
Abillahi Ali.
Unapajua huko anapokaa Gama leo mchezaji wa Mlandege?
Ah, sipajue.
Unajua. Wewe sio mwenyeji hapa?
Ah, si mwenyeji sana.
Ah, okay. Tunataka kwenda huku chini huku, nataka utuelekeze. Yaani wewe ndio uwe mwenyeji wetu, unatuelekeza njia ya kushuka huku tusije tukapotea. Sino, uko tayari?
Tupo tayari ehe. Pia na mwenzangu huyu hapa tutaenda.
Mpaka napokaa yule
Ah.
Ehe.
Yupi huyo? Ah, pia mpaka anapokaa yule bwana alovaa nguo ya njano. Yaani unaweza kutupitisha ukafika mpaka kwao?
mpaka kwao napomuona tu.
Kwao unapajua? Eh bana, anapokaa mahali anapokaa shehe yetu Sefu pamejulikana. Basi twenzetu mdogo wangu, wewe utatufaa wewe. Twenzetu sasa utuelekeze njia ya kufika huku chini wakati tunaendelea kuzungumza. Sefu, tunashuka chini tuendelee kupiga story kwa sababu huku ndo maeneo yenyewe ya Daraja Bovu sofa. Kwa hiyo tunaendelea kuwalk. Maana ameona kamera amejificha. Kwema kaka? Shwari? Haina noma. Jua ni kali sana na mazingira ni rafiki. So far ukiwa Daraja Bovu una feel like home kwa sababu wengi ambao unakutana nao ni sisi kwa sisi, tunafahamiana ama tunajuana kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo mazingira ni rafiki sana kwa huku kwetu Daraja Bovu. Kaka, salamu aleikum. Kwema bwana? Inshallah. Tunaendelea kushuka huku ambako huku ndo mitaa kwenyewe walisia wa lifestyle. Daraja Bovu yenyewe ndo hii, daraja liko juu lakini si limeshukia huku chini. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na jina nyingine. Chapter inabakia kuwa ni ile ile, Daraja Bovu ndo mitaani kwetu. Kwa hiyo tunaendelea kushuka chini huku wakati tukiendelea kuzungumza na watu wawili watatu kuendelea kufahamu historia ya mtaa wa Daraja Bovu. Isije kuwa tumetoka nje ya mtaa, pengine tuko sehemu rafiki. Salamu aleikum bwana. Naomba kuuliza kidogo wazee wangu bwana. Kwema kaka? Mama mazuri? Salamu aleikum bwana.
Salam.
Tuna nani mkongo?
Naitwa Adnana.
Nani? Hapa tulipo pia ni Daraja Bovu au tushatoka? Sio Daraja Bovu.
Daraja Bovu yote.
Yote mwisho wapi huku Daraja Bovu?
Yote Daraja Bovu. Kwa huko? Hii yote inaitwa Daraja Bovu. Ina vituo vyake ndio Daraja Bovu Mchumani hapa mopo. Mkenda hapo kidogo madukani. Mkenda huko tena Garagara, lakini yote inaitwa Daraja Bovu.
Na sababu ni hilo daraja ambalo liko hapa.
Hiyo ndio sababu kubwa. Sasa kila kitu kina chanzo chake ete.
Asante bwana Adnan.
Hapo, karibuni.
Inshallah, shukrani. Eh bana, ala, kuna bembasi na vinywaji? Kumbe.
Ndo maana yake ya Miami.
Sawa. Bana, pamba za Miami zinapatikana hapo. Bwana Kamali, una mtoto wewe, unaweza ukaja kufanya manunuzi. Tuna Endelea kushuka kupiga story na wanetu wawili watatu. Kijiwe kile pale kimechangamka. Kaka vipi? Mbona kana kujua wewe? Sio mchezaji mpira wewe?
Mchezaji kabisa.
Unacheza timu gani?
Amani Kidi.
Ah, ndio maana. Vipi fresh mwanangu?
Fresh.
Mwenyeji sana hapa.
Mwenyeji sana.
Hapa tuko Daraja Bovu. Tunataka kuzungumza na vijana. Unaenda mazoezi au uko mtaani? Kazini hapa. Hebu nyenyuka tuongozane kidogo. Wewe mimi ndio utanifaa sana. Nataka au upo ofisini hapa. Nataka tusimame kwa hapa kidogo, tusikae kinyonge. Hapa unajua kwa nini paliitwa Daraja Bovu?
Najua.
Kwa nini?
Kwa sababu palikuwa pana daraja lakini limekatika. Kwa hiyo gari zikawa zinaishia, kwa hiyo haziwezi kuja kufika upande wa pili. Kwa hiyo ndio sababu ya kuitwa daraja bovu. Daraja lakini lilikuwepo lakini bovu.
Ndio sababu hiyo.
Kwa sababu
Sasa kuna washikaji zangu mimi wakati natoka town kwamba leo naenda kufanya kipindi Daraja Bovu, nilipewa picha nyingi sana ambazo zinaelezea mtaa huu. Picha ya kwanza ni kwamba Daraja Bovu ni sehemu ambayo watu wanakaba sana. We kijana, hebu nipe hii ikoje? Ni kweli watu wanakaba sana huku, roba za mbao nyingi ikifika mida saa 12?
matatizo kama hayo kwa mitaa kama hii ya Uswazi hayawezi kukosekana, yapo.
Inaonekana Daraja Bovu ni mengi zaidi.
Siwezi kusema mengi zaidi kwa sababu siwezi kuponda mtaa wangu.
Ah, yani hiyo sasa kile kwa kuminya, yani kiuhalisia sasa nataka tuende kiuhalisia.
Yapo, yapo, yapo kiuhalisia yapo.
Wanaokaba nani? Mimi, wewe au kuna mwanetu mwingine anakaba hapa mtaani?
Wapo baadhi ya wana. So mimi na wewe baadhi ya wana. Sasa napenda kujishughulisha.
Yule mkabaji maarufu kuliko wote hapa mtaani anaitwa nani? Mkabaji maarufu kuliko wote.
Mimi siwezi kumjua. Siwezi kumjua. Hapo nitakuwa naogopa, siwezi kumjua.
Hujawahi kusikia hata story watu wanamhadisia kwamba oa yule Salu baba hatari, tuna majina yetu yale. Oa yule Chiwile ana hatari. Hatujawahi kusikia
Shai kusikia
kama nani alitajwa.
katika mtaa wapo akina Balotelli.
Hehe, hatari sana mchezaji huyo sasa.
Balotelli lakini kageuka kuwa mkabaji.
No.
So kiungo mkabaji wa roba za mbao.
Ukijikanyaga ni shauri niende chini nisiende.
Nenda chini.
Skabwi.
Ukabwi uhakika yani.
Balotelli hayupo.
Hauwezi kumkosa kitaa, tatizo kitaa huwezi kumkosa mtu kama huyo mtaani.
Asa mbona nisagizia niende sasa basi.
Awe nenda tu shwari, hamna noma yoyote yani, uhakika yani.
Tagi ni kubwa.
Sana.
Nikikutaja kwamba wewe mwanangu usinikabe bana, mimi mwanae fulani, nikutaje unaitwa nani? Jina la mtaani hapa.
Jina la mtaani Makachara.
Makachara. Bana mwanetu Makachara, picha moja ya kinyama. Nimekubali mzee. Bana, shukrani sana Makachara. Poa, haina noma. Mwanangu tunapiga story. Oi, ni aje babu? Ah, wewe kumbe mwanetu huko alafu nani? Njoo bana. Ah, kanikimbia. Bana, inakuaje? Freshi utawala. Shabiki wa huyu nilijua ni Manchester. Manchester ana jezi kama hii. Manchester inakuwaje wanangu? Mishe vipi utawala? Kope wa style hapa ndo chimbo lao, sio? Bana. Na kubali bana, vipi ofisa? Karibu sana bwana. Tulikuwa tunakusubiri hapa uje. Jambo zuri umekuja bwana. Ngoja tusogee karibu yake hapa. Unaitwa nani kaka?
Na majina mengi kama nitaamua kuelezea hapa siamalizi.
Tupe matano tu ya maana.
Matano. La mwanzo Man Power, HK, Amanifungo elimu, Man Power.
Manifongo.
Man Talking, pesa nongea au nani hoji tu manake hujui.
Twende, pesa inaongea.
Unajua? HK Classic, yani mengine siamalizi tuishie hapo.
Haina noma mwanangu. Sasa leo bana tulisema tuje Daraja Bovu hapa, lakini tukasema hatuwezi kuingia Daraja Bovu tusiwatafute wale wenyeji wa mtaani. Jambo zuri kwamba Kope wa Style wanapatikana hapa, na sisi bwana huwa tunapenda sana football bwana. Tumeambiwa Gamali anaishi maeneo haya
Kama anaishi maeneo haya, kama anaishi nyuma hapo, wala nyumba ya kwanza, nyumba ya pili hapo. Na hapa ndio kijiwe chake, hapa ndio kijiwe chake sawa.
na maskani yake ndo hapa, na anacheza timu ya hapa au amesnitch.
Hawezi kusnitch, akisnitch hapa ndio kiwango kinashuka. Sisi ndo maloata, sisi ndo tulomtoa. Hawezi kubasaliti hapa. Sisi ndo tunafanya kila kitu mpaka akaitwa Gamali kapitia hapa. Kwenye mikono yetu, kwenye miguu yetu. Sisi tulikuwa tunampa viatu, tunampa bukta, tunampa fulana mpaka akafikia pale.
Gamali yuko hapo saizi au kashaondoka?
Kwa sababu kuna timu yetu ya daraja la tatu ipo Mao sasa hivi inacheza leo. Kwa hiyo leo mashabiki wengi wameelekea huko, Malwata ni madoni, tumetulia kwa sababu ushindi unakuja. Kina Telo wao, Hamsiki, wengine sio taji majina, Msodoki, Sayo, au ndo Malwata. Kwa Malwata ni tuko juu, tumetulia tunasubiri ushindi.
Zungumza pale kuna mzee mmoja akawa ananipa historia ya daraja bovu, kuanza kwa hilo jina daraja, mchuma wenyewe mpaka itwa Mchumani.
Uhakika.
Tulizungumza vitu vingi sana pale, lakini tulikuja sasa kwenye hii generation ya sasa hivi.
Kizazi kipya.
Akasema kizazi hiki cha sasa hivi wamechafukwa roho, watu wamechanganyikiwa. Yaani mwanangu, ukifika saa 11 hapa na kamera zako watu wanaondoka nazo,
Huyo mzee kwa ofisi anafuta
kwamba nakabwa mitaa hii ni mtu mzima kweli.
mzima kweli.
Ni kweli ya matukio yapo.
Hayo matukio bana hamna. Hayo matukio tangu aingie Rais Mwinyi kila kitu kimekaa sawa. Vijana wamejiajiri, vijana sasa hivi wanashine, ndo kama unavyoona mtu kala socks hapo, kala kiatu hapo, unaona ile fresh, yani mshati nini, miwani fulani hivi, yani huyu ndo doni.
Fulani hivi
Baada ya yule doni Fumbwe kuna doni huyu.
kuna dunia.
Doni huyu, fahamu eh? Sasa yani mambo kabwa kabwa sasa hivi. Wewe sasa hivi tumejiachia, unaona? Tunatembea simu tunaweka maskani fresh. Hiyo ilikuwa kitambo. Rais alopita huko, afu ile mabaharia walikuwa sio wengi. Lakini sasa mabaharia wengi sasa hivi tunajiachia. Sasa hivi tunatembea mpaka 6, 7, 8. Fresh, mambo kabwa kabwa hamna. Yaani alikueleza hivyo enzi zao labda.
Connection ya wazee na vijana ipoje? Yani yale mahusiano yenu, kwa maana kopi ya style ikiwa inacheza mathalan, wazee wao wanawasupport.
Katika mtaa ambao unasapotiwa na wazee, sio wazee tu. Yaani mpaka watoto, sawa? Yaani mpaka watoto, sababu baraka zinaanza kwa mtoto. Unajua mtoto ndo malaika, kinaanza kwa chini babu, afu kinafuatia juu. Hapo sasa.
Kuna malaika wengine wamepagawa, waendi chuoni wala waendi shule,
Malaika hawezi kupagawa, sababu malaika ndo kila kitu babu.
si ndio hao watoto?
Watoto kuna pea hizi mbili, kuna kike na wa kiume. Malaika si wa kike, ndo dua zinaanzia huko. Aha.
Niambie kitu ambacho huwa kinakufurahisha hapa mtaani kabla tujaenda katika vile ambavyo vinakaa.
Kila Alhamisi na Ijumaa tunakula biriani hapa. Hicho cha mwanzo maskani. Mpishi si hapa.
Wanangu, kodi hiyo. Ijumaa tukidondoka hapa imo.
Yaani kila Alhamisi na Ijumaa mpishi ndio, yaani siongee sana, mpishi ndio yupo. Alhamisi na Ijumaa tunabia biriani. Yaani hiyo haipingwi. Alhamisi Ijumaa lazima. Babu, na hojiwa leo wewe nenda.
Mnachanga
Na interview na Zanzibar Cable wa ndo nani? Wewe nenda. Nenda babu, anaribia interview babu.
mnakuwa mnachanga au kuna mtu anajitolea?
Sisi maskani yetu, mambo ya michango maskani za shamba babu. Tunajitolea, tunazamia katoa laki, huyo katoa laki, au yeye akajiamulia tu, oh, leo nadondosha biriani. Au sio bana? Isayo kuna doni inaitwa Isayo, akadondosha tu kitu cha jiwe tatu, jiwe mbili, mchuzi juu si tunajituma. Haina haja kumsubiri mtu babu. Ndo hapo.
Kitu gani ambacho akikufurahisha hapa mtaani?
Usinichi babu. Yaani tunaongea mimi hapa, afu baadaye akipenya nyumba pili anataka kunisema hicho tu.
Wana wanacho.
Kuna wana tu fulani lakini leo tumwatimua. So unajua mwana akikusnichi unampunguza, tumwapunguza.
Kuna mitaa nilipata nafasi ya kwenda kufahamu historia kama hivi. Kuna watu wanakuwa wako proud na mtaa wao kwa sababu ya kitu fulani. Yani kuna zile image ambazo zimejengeka. Mathalan tukisema watu wa Jang'ombe Urusi, yani inakuja picha kwamba wale jamani watata. Watu wanapigana sana ngumi, sifa zao ingawa si mzuri, lakini ndo sifa za aina ya watu hao ambao mwenyewe unawapa. Miembeni pia kuna sifa zake. Kuna mtaa nimeenda wewe, sifa yao watu ni kupiga bodi tu.
Hii
Sifa ya watu wa hapa ni nini? Yani ambayo wewe unaweza ukatoka hapa ukaenda kujisifu kwamba sisi mtaani kwetu tuna kitu hiki. Sifa yenu kubwa ni nini hapa?
sifa yetu ya kwanza ule bovu bana, hakuna kijana yote ambaye alikuwa hana kazi, hana ajira. Hiyo imejisifia popote. Vijana wengi wamejiajiri. Hatuombane ovyo ovyo, ngebuku ngejero, hamna ile. Yaani najisifia hivyo sana. Alafu vijana wengi sasa wanajifahamu. Kujifahamu na maana kila kijana ana mwendo. Namaanisha kajiengeza kwenye swala la usafiri, sio mpaka nimsubiri Sayo anazime chombo chake babu. Hiyo najisifia popote. Ndio maana tumejiachia, tuko vizuri.
Mko vizuri.
Yaani kuliko mitaa mingine yote. Alafu mitaa yetu sasa haina mambo yale ya ukurasa wa pili, yani utakuwa ushafahamu eh? Hamna wale wanaume wale. Tunajivunia babu. Hamna mwanamume kiazi babu. Yaani wote ile wamekaza.
Gingingi.
Ehe, ndio maana nakwambia wamekaza. Hamna wale akapita pale, oya mshikaji ndio hivyo, hamna.
Wewe unajisifia kwa
Yaani hivyo sana. Yaani hivyo sana babu. Ujue kwenye mtaa ukiwemo hamna ya mayankunya inakuwa ujisikie fresh. Sasa ikiwemo kama inakuwa aibu, mtaa daraja bovu umeenda kuna viazi vinne babu.
du.
Hapo nimeficha hapo, utakuwa ushafahamu viazi.
Shakuelewa, nakuelewa.
Basi ndio hivyo. Ushafahamu?
Eh bana, si wenyewe huwa tunaelewana sana kwa sababu sisi ni maisha yetu huku mtaani. Kwa hiyo wewe kama hutuelewi tunachinja hiyo.
Nataka tuongee kitu cha mwisho sasa. Tuna vitu vingi sana ambavyo mara nyingine watu tunavipitia kwenye mitaa. Watu hawajui historia. Wewe unajua kwamba daraja bovu ilikuwa hivi, lakini kuna washikaji wengi hawana hiyo kitu. Na kuna wengine wao wana tabia pia ya kuhama mtaa. Mtu amezaliwa daraja bovu, lakini ukimuuliza anasema ah, mimi shekhe nakaa Kiembe Samaki bwana. Lakini usiku ananyatia na kuja daraja bovu kulala. Wapo hao.
Hao wapo, lakini kwa daraja bovu sasa hivi wachache sana.
Na mtu anaona aibu kusema anakaa daraja bovu.
Ukimsikia mtu anaibu anasema kwa sio daraja bovu, huyo sio mtu wa daraja bovu. Mimi mwenyewe naona anatembea najisikia raha sana, kwa sababu daraja bovu ile inasifika kwa vingi babu. Daraja bovu haja kutoka mtu mwenye tabia chafu.
Kwa hiyo wale wanaokimbia mitaa wale wakawa wanajisifu wanakaa sehemu nyingine.
Yao babu, wale mtu anajiproud lakini sio mtaa wake. Huwezi kukimbia mtaa wako babu, sababu mtaa wako sio mitaa imekulea. Ishi nayo hiyo.
Bana, mimi nakushukuru sana mwanangu. Umenipa majina mengi. Jina la kuzikiwa lile ni lipi?
La kuzikiwa Hamisi Hussein.
Hamisi bwana Huseni, nakushukuru sana mwanangu. Tumepata nafasi ya kuzungumza na mshikaji wetu vitu vingi sana, na hii ni copy ya style hapa ndo maskani kwao. Mwanetu unaitwa nani?
Haitham Mohamed.
Mohamed ni mchezaji pia. Alafu tumemsikia Gamali tu. Hamna mchezaji mwingine maarufu ana kama eneo haya?
Kibao mama.
Kama nani na nani wengine ambao wanacheza?
Dogo aitwa Telo. Telo huyo yupo akademi ya Namungo. Telo bwa mdogo tu. Na wadogo aitwa Tafa yupo chini hapo. Wingi wingi wadogo wadogo hapo akademi za dada. Sababu unajua zenji ile ndio hivyo mazingira.
Kwenye ile premier hapa.
Kwenye Premier hapa wapo lakini wachache sana. Kuna dogo, kuna mshikaji aitwa Chidi anza Malindi. Bek tatu eke nacho. Noma sana. Yaani Chidi, hii ndio kijue.
Pia anakaa hapa.
Unajua hichi kijue kina master.
Bwana.
We siku moja tutakualika mechi Mau. Weekend hii tupo Mau. Tutakualika babu.
Pigana naye.
Tunapiga nao kwa washikaji fulani wa TRA. Tunapiga nao wao. Sisi hapa si ZRB, wao TRA, hela bin hela.
Nakubali. Haipingwi. Eh bana, wanetu tumepata nafasi ya kupiga nao story sana, na hii ni Daraja Bovu. Tumepata chapter nyingi kutokea hapa. Kama ulikuwa haujui, mwanetu ametupa historia kwamba mtaa huu bwana hamna watu mchele mchele, watu wengi wote ni konki, watu wamekaza sana. Ukiendelea kushuka chini huku ni daraja bovu, lakini unaweza kujikuta umetokea sehemu nyingine kunaitwa Ziwa Tue. So hatutaki kwenda huko, tunataka tutan kwa ajili ya kwenda kupiga story na watu wengine. Daraja lile tumeliona na tumefahamu vitu vingi kutokea pale kwa watu ambao wamepata nafasi ya kutupa historia. Mimi ni Chiwile JR, we run this town. Tunaendelea kuitembea Zanzibar yetu, tunajivunia kuwa hapa. Bado tuko mtaani sasa hivi, ni time ya kuzama kwenye ndichi huku za street, ili uweze kuona mazingira yenyewe, sio ukasikia tu daraja bovu kwetu alafu unachukulia poa poa. Hii ni mitaa yetu ambayo sisi wenyewe watu tunatana, tunajua wapi tunapita ili kufikia ambapo tunataka kufika, au sio bwana? Hizi ni street za daraja bovu, na huko ni nyuma ya lile daraja, ni huko chini sasa kwenye mtaro kule si tuliona. Nataka nikupitishe nasema kwenye mtaro wenyewe, alafu kuna kidaraja kingine simple hivi yani utakuja kukutana nacho huku mbele twenzetu. Ili ujue kama tuko kwenye street fulani za kinyama sana maeneo ya huku. Alamu alaikum. Inakuaje? Kama kawa au sio? Na noma bana, tuko na wanetu hapa. Ngoja tupige nao story kidogo nini, tuone tunaishi nao vipi. Niambie mwanangu. Zimejaa. Oi. Ili hapa ofisa. Ili hapa kwanza ki. Sogea hapa tupige story na mwanetu. Miwani fulani hivi ya kwenda yani. Bana, inakuaje?
Kama kawa mwana.
Unaitwa nani baba?
Da, mimi naitwa Mzee D, yani Makaveli.
Kaveli. Yaani ukimtaja Makaveli kuna picha fulani hivi ya Tupac inakuja.
Yes, ndo mwenyewe sasa. Yaani mule mule hujakosea.
Usiniambie.
Ah, ndo mule mule.
Nakubali. Madini mengi sana. Inaonekana unasumbua sana watoto daraja bovu kwa sababu hizi kodi ni za kinyamwezi fulani hivi, afu upoaji umezingatiwa.
Na kawaida tu. Ndo tulivyo, yani mazingira yetu.
Tunaishi.
Tunaishi yani sote ndo tulivyo, tuko hivi yani unavyotuona.
Alright. Tupo maeneo ya daraja bovu na kikubwa ambacho tunafanya hapa ni kupiga story na wana, kufahamu historia, mazingira, wauni tunaishije. Kuna mitaa fulani ukienda watu ikifika jioni wanakoga, wana chill, wanaishi maisha yao. Kuna mitaa fulani ukienda ikifika mida ya jioni watu wanatia zuna maeneo, wanaenda kutega sehemu, wanachukua vya watu. Daraja bovu maisha yakoje?
Pigo hizo si hatuna kiukweli.
Sisi tuna chini nini tukiwa nacho fresh, tukiwa tuna pia fresh yani. Hatumuibii mtu, hatumkere mtu.
Bwana.
Usalama, amani yani ile peace and love yani. Any time every day.
Tunanyonga nini? Tuna
Kunyonga tunanyonga, tusinyonge vipi sasa? Kunyonga masi eti bila kunyonga kuna liwalo. Tunanyonga tupate akili yani. Bila kunyonga akili zinakuwa kama zinaruka fulani hivi.
lazima tutulize.
Sema kila kitu kiko fresh, nyie masakra ni utulivu sasa.
Nakubali.
Uhakika.
Jina la kweli kabisa lile kwenye kitambulisho cha kuzaliwa tukifa tunazikwa nalo ni nani?
Mimi naitwa Mukrim Kombo Mohamed Ali.
Mukrim Kombo Muhammad Ali. Na mwanangu pia anaitwa Kombo, kwa hiyo anakuwa ni kama mshua wako.
Faza huyo.
Nakubali.
Baba yangu.
Utawala.
Au
Bana, nakushukuru sana mwanangu Makaveli. Tumeishi sana, mazingira ni rafiki.
alafu ile peace and love.
Mimi mwenyewe nimekubali mwanangu, tutachekiana.
Nafikiri ile fresh na wana fresh kidogo nini kidogo hapa ndo hatupo wengi kidogo, lakini kama kalikuwa ndo shazi.
Kibao.
Penda.
Wewe ukifika jioni hapa ile nyomi ni
Tulivu yani, ukizungumzia utawala, hii ndio inaitwa utawala. Kwamba hii maskani pia inaitwa utawala. Hii inaitwa utawala, yani kwamba muda wote ile amani, peace and love, si usiku sio mchana.
mwanangu Makaveli, nimekubali. Bana wanetwe pamoja sana bwana. Haina noma bana Kamal, twenzetu tunaendelea kurun tukiwa na wana. Hii ndo raha ya kuishi kwenye mitaa. So kama wewe umezoea ushuani, basi haya sisi sio maisha yetu, tunaruka mitalo, nakutana na mchanga kama hivi. Hizi ni fursa za kibiashara. Kwa hiyo tunaishi na vyote, yani ukiachana na mambo ya kutafuta maisha na michakato mingine, basi pia sisi ni wafanyabiashara ndogo ndogo. Twenzetu. Ni dakika 45 ambazo zimechukua nafasi ya kufungulia kurasa kutoka katika maeneo ya Daraja Bovu kupitia chimbuko letu la ZCTV. Nilikuwa hapa kwa ajili ya kukupatia historia ya kwa nini paliitwa Daraja Bovu, lakini pia kupata nafasi ya kujua kwamba hapa Daraja Bovu kuna kituo ambacho kinaitwa Mchumani. Hilo chuma lenyewe liko wapi? Nimepata nafasi pia kukuonyesha hilo chuma sehemu ambalo lipo. Kwa hiyo hapa ni Daraja Bovu, na wenyeji wa maeneo haya wametuambia Daraja Bovu ni eneo kubwa sana na limegawanyika katika engo tofauti. Kuna Daraja Bovu madukani, kuna Daraja Bovu skuli, kuna Daraja Bovu sijui wapi, na maeneo mengine yote ambayo unayajua ya Daraja Bovu yamekusanywa na sehemu moja tu ambayo daraja liko nyuma ya picha ambayo unaitazama, kwa maana ya huo mtaro hapo ndo unatupitisha katika daraja ambalo liko maeneo ya pale, kama ambavyo umepata nafasi ya kuliona. Ulikuwa ni wakati mzuri sana kuwa hapa. Tumezunguka mitaani, tumeungana vijana, tumeongea na watu wazima, wamama pia wamepata nafasi ya kusikika na kuwatazama pia kupitia chimbuko la ZCTV. Mimi naitwa Issa Chiwile JR, ndo ambaye nilikuwa pilot wa kuendesha jahazi hili la kukupatia historia ya mtaa wa Daraja Bovu. Inawezekana kuna mambo mengi sana umejifunza kutokea hapa. Wakati mwingine tutakuwa wapi? Hilo ni swali ambalo naliacha kwako na unapaswa kuambatana nami kwa wiki ijayo nikujuze nitakwenda kukufunulia kurasa kutokea kwenye mtaa gani. Nyuma ya kamera alikuwepo Kamar na Saif. Kwa pamoja wamehakikisha unakiona hiki katika ubora wa hali ya juu, lakini tuliongozana na timu kubwa sana ya Zanzibar Cable Television na Mala Suleiman pamoja na Khalid bin Omar. Mimi naitwa Issa Chiwile, kwenye Instagram napatikana @ChiwileJR, Zanzibar Cable TV kwenye YouTube tunapatikana kama ZC Media, na mitandao mingine yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo tu. Bye bye kwa sasa. Hili ni chimbuko letu na limekuchimbulia mengi kutokea Daraja Bovu.